Na ndo maana sisi hatuna wasi bado, bado, bado kushindana bado na sisi. Walihisi wasije wakataka yaishe kwa ukaidi wao, sasa wajutia, watetemeka moyoni, kweli washabaini, huruma leo sioni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbele yenu hapa ni Ibrahim Kebebul kutokea KHD TV. Hapa nipo katika viwanja vya Swifa ambapo palikuwa pana kusudio la kufanyika maagano baina ya Islah ya Manzese lakini pamoja na Khalid bin Walid kutokea Visiwani. Lakini baada ya sintofahamu za hapa na pale, Islah hawakutaka washutiwe na KHD TV kwani wanaamini ni TV ya Khalid na inaonesha matokeo ya ovu. Lakini pia walitaka kumpiga ama kumwingilia katika madaraka yake meneja wa habari na vipindi kutokea KHD TV Ali bin Hasira, na hapa ana haya ya kusema. Ali, habari yako?
Nashukuru alhamdulillah mpaka sasa hivi.
Kwanza pole kwa kazi.
Asante.
Kimetokea nini kwanza uwanjani?
Kiukweli mimi nilipokuja kama kawaida nimeanza kuseti vitu vyangu, lakini ghafla wameanza kutangazia kwenye mabomba kwamba KHD TV hatuhitaji mtu shoot. Ikawa mimi sikupata kuwasikiliza kwa sababu mimi siendi vile ambavyo kirahisi rahisi tu mtu anavyotaka kwamba fanya kitu fulani. No, na mimi naenda kwa utaratibu na uongozi, kila kitu kinapitia kwa uongozi. Kwa hiyo mimi nilichowaambia, mimi nina uongozi, fuateni uongozi, muwape viongozi wangu, wao ndo wataniambia mimi ni shuti au nisishuti. Huwezi kuniambia kirahisi hivyo. Akanambia ondoa shekhe, la sivyo tutavunja kamera. Nikamwambia hamna mwenye uwezo wa kuvunja kamera, na atakayevunja kamera mimi ndo nadili naye. Shanifahamu? Kwa hiyo tofauti zikaanza hapo kutoa maneno. Nikamwambia atakayeweza kuvunja kamera avunje hiyo. Kwa hiyo kwa bahati akaja Sheikh Juma akawapa utaratibu kama sisi ni ndugu, akawaelezea, lakini bado hawakuafiki ili swala kufanyika. Kwa hiyo wao kama wao wakaamua, nani Sheikh Juma akasema kwamba hili swala bora liishie hapa. Lakini ni masikitiko makubwa ambayo nilikuwa nayo, kwa sababu kama wewe ambao unajiamini kuja kwenye shughuli hii, sisi tumetoka Zanzibar, sisi kama media tumekuja kulifanya hili swala kama media, watu wengine wapate taarifa, lakini unaanza kuleta mdahalo mkubwa, oh sijui nyie hivi sijui hivi, ambayo vitu ambavyo haviingii akilini. Wewe ulikuwa unataka uje uoneshe fani watu wengine waone, kwa sababu lengo letu sisi ni kuonyesha watu wengine waelewe nini ambacho nyinyi mnakifanya. Sisi lengo letu si kukuharibieni. Lakini sasa kutokana na ilivyofikia kwamba tayari wamejenga hofu kwamba watu wengine wakijua huko nje itaonekana kwamba wao kama walivyopigwa Zanzibar, maana Zanzibar wamepigwa kweli kweli, lakini nashangaa wamekuja hapa, hofu yao sasa imewajenga, na hapa tutakuja kupigwa, wenzetu watajua. Bora ili swala liende kimya kimya. Sisi kama KHD na Khalid tunajiamini, ndio maana tumefungua media. Baada ya kufungua media kwamba tunajiamini, wale wenzetu nataka waone au wafuate taratibu za kwetu sisi. Sasa wewe kama unashindwa kujiamini, unaogopa media, ndio nini
Kwani sababu hasa ambazo unasema media ya KHD isiweze kuwashuti wao ni zipi?
wanachokizungumza kwamba sisi tunawakatia vipande vilivyokuwa vile wanavyofanyia fujo, alafu tunawatumia kwenye mitandao, wakati sisi KHD tukimaliza live tumemaliza live. Hatuna masuala ya kukata vipande. Kama anakata mtu vipande, anakata mtu mwingine, na hata hivyo vipande vingine mimi sijaviona. Sasa yeye anachokizungumzia labda na yeye afanye interview yake, aelezee kipande hichi na hichi na hichi KHD mmetufanyia sicho, na hata hivyo sisi tuko kisheria. Wao walikuwa wanatakiwa watufate, watuambie bwana mmetufanyia sicho hichi na hichi na hichi, alafu na sisi tutawapa sababu zetu.
Sawa, pole na misukosuko hii ambayo imekukuta.
Asante sana.
Haya, nikutakie kazi njema na usiku mwema.
Shukrani.
Naam, huyo alikuwa ni meneja wa habari na vipindi kutokea KHD akiweza kueleza mengi sana ambayo yamehusu tukio la leo pale ambapo Islah Tanzania walikataa kushutiwa na ikapelekea moja kwa moja jamvi hili la maagano baina Khalid bin Walid liweze kuanguka, lakini mashabiki mbalimbali wamejitokeza katika viwanja hivi. Naam, sasa nikupeleke kufanya mahojiano mawili matatu pamoja na mashabiki ambao wamekuja kufuata burudani katika viwanja hivi. Wao wanaye pia kusema baada ya kutokea kwa tukio hili. Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema. Situation ilikuwaje na unaonaje baada ya Islah wao kughairi kushutiwa na Khalid bin Walid?
Kwa vigezo wao wanavyoona, kama kuchukua video wao wameona ni kigezo kwao, hawataki kuchukua video.
Ina maana walitaka iwe kavu kavu, au wao wangekuwa na video yao, au wameona labda hawatakuwa na maslahi.
Unahisi walitengeneza hofu labda kushutiwa na hii media?
Kwa wao wanavyosema, labda kama mlivyokaa na Tarim, labda kuna vipande vizuri havirushwi, vibaya vinarushwa.
Wewe unahisi kama KHD wanaweza wakafanya hivyo?
Kwa mimi sijai kuona, ila saja wao ndo sababu zao.
Unahisi kama ni sababu zao zina msingi kweli wa kuweza kukataa kushutiwa kufanya jambo kubwa ila maagano?
Yani kiufupi ni wao sasa maamuzi yao, yani kuna kitu wamekiona na ndio maana wameamua kulifanya jambo hili lisiwe.
Asante, nikushukuru. Unazungumziaje hii situation?
Yani kiufupi katika masuala ya dini, yani tunaonekana wahuni Waislamu kwa hicho kilotokea leo. Kama unazungumza masuala ya kibiashara, mnakaa chini mnaelewana tu, kitu cha kawaida. Umeona? Kama mna bifu, mnakaa chini mnafanyaje? Mnamaliza hapo hapo. Hii dufu burudani tu, sio dufu vita. Lakini kitendo ambacho kimetokea leo kwa Waislamu sio kitendo kizuri kiufupi.
Kwa hiyo unahisi nani ambaye akosea, media ama Islah kukataa kushutiwa?
Mimi kwa ninavyojua hii media sio ya Khalid bin Walid. Hii media imenunua maudhui ya shughuli ya Swifa, sio? Kwa hiyo wao wana haki ya shughuli kuanzia shughuli ya kwanza mpaka shughuli ya mwisho wa Swifa. Wana haki ya media hiyo. Sasa unavoleta complaint kwamba kusema kwamba hutaki kuchukuliwa, hatujui sababu ni nini. Hata kwenye kibiashara watu mfano mimi hapa Harmonize, mfano nataka kwenye muziki na Alikiba, mmeweka katika show ya Diamond, nyie mmelipwa, lakini content ambazo zinazushwa zote ni za Wasafi. Na hata hivi umeona KHD wao ndio wamenunua maudhui. Kwa hiyo umealikwa na video perform uende zako. Kuhusu maudhui ya biashara achana nao wenyewe.
Au labda unahisi waliogopa kwa sababu pengine Khalid watakuwa wako wengi na nini?
Kwa sasa kwa madufu Khalid wamesimama. Kwa sasa hivi Khalid hapo vizuri. Lakini nahisi ndio hivyo.
Asante, nikushukuru.
Shukrani.
Naam, hayo ni baadhi ya maoni ambayo unaweza kuyasikia. Mwalimu, habari?
Safi, kwema.
Kwema, habari yako?
Safi tu.
Hebu tuambie kama wewe mdau ambao umekuja kuangalia ama kufuata burudani katika maeneo haya, unaizungumziaje jambo hili ambalo limetokea hapa?
Ni sio jambo zuri kwa sababu wapenzi tulikuwa tumefuata burudani. Kwa hiyo tunaona sio jambo zuri.
Na unahisi kwa nini labda Islah akatae kushutiwa na KHD?
Mimi nahisi ameogopa shughuli tu. Ni uoga wa shughuli.
Islah anavyojigamba kwa Tanzania hii yeye ni number 1. Kweli anaweza akamwogopa Khalid mdogo kutokea visiwani?
Hawezi kumwogopa.
Lakini ameamua kuogopa kushutiwa na nini, akitoa sababu mbalimbali. Je, kwa kweli sababu ambazo kazitoa kama KHD wanarusha maudhui mabaya ya vyuo vingine, lakini Khalid anarushia maudhui mazuri, kwa kweli unahisi ni sawa sawa kweli?
Mimi nahisi sio sawa, yani. Hawako sawa. Hawako sawa kabisa yani. Kama wameogopa shughuli hivi. Wameogopa shughuli.
Wameogopa shughuli.
Yeah.
Asante sana, nikushukuru.
Asante.
Ngoja.
Kaka, salamu alaykum, salamu alaykum.
Sio vizuri, hajajiandaa bwana.
Ngoja kwanza, sijajiandaa mwalimu.
Ngoja tuseme, ngoja.
Niandae basi na maswali.
Ile level Zanzibar watu waliona. Sasa mtaka level hii watu waione. Na ndio kwa mwimbaji kule Islaha.
Chukue hapa. Wewe usichukuliwe kwa.
Yeye huyu.
Mwalimu sio vizuri mnakosea.
Chukue. Ambie ile level Zanzibar ile huyu. Kibonye ka.
Mnakuja mnaondoka bwana. Mnaharibu jambo la watu.
Oya.
Bado wakajipange tena.
Na ndo maana sisi hatuna wasi bado.
Hapa dufu tu. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo anatoa kwa wadau mbalimbali ambao wameshuhudia miongoni mwa mizozo ambayo imetokezea hapa mpaka KHD tukataa kuvunjiwa kamera. Kweli wanaweza kuvunja kamera. BIG aliweza kuingilia kati pale, meneja wa vipindi na habari, au sio? Lakini pia kuna mawili matatu ambayo wameyasema kuhusiana na watu ambao wanachanganya picha. Wanasema kuwa wao wanarushia vipande vibaya, lakini Khalid bin Walid wanarushia vipande vizuri. Hebu tuwasikilize wachanganya picha kutokea KHD.
Anashindwa kuzungumza kwa sababu akaambiwa picha wanachukuliwa watu vizuri, hazichanganyi vizuri.
Na jana mimi ndo nilochanganya picha. Sasa wasema vipi kwamba nilichanganya picha mbaya wasema?
Una ubaguzi, watu walikuwa huwachukui vizuri.
Si kweli. Nimefanya haki hasa. Nimefanya haki hasa.
Imeenda.
Wasije walitaka yaishe wao kwa ilio sasa wajuti
Watetemeka moyoni